Watu wameingililia Obinna. Hey, Obinna amesuffer. Like Obinna amesuffer kwa mikono ya Wakenya. So Obinna na Bolobespoke kuna deal, like kuna bet walikuwa wamebet, and kwa hii bet ule nani Bolo akakuja akashinda, like bet yake ikaivana, na Obinna alikuwa amemwambia ikiivana mimi nitakupea 2 million. Na guys, Obinna alipatiana hiyo pesa, and then after kupatiana hiyo pesa, ile kitu ambayo niliona watu wengi wanakasirikia, watu Obinna walienda wakaspend like almost 1 million, almost a million kwa club. So watu waliingililia Obinna, watu walimtusi, hata si kumtusi by the way, si kumtusi, but walikuwa wanaongea vitu zingine. Though hizi ni vitu tumezoea, watu wamekuwa like wakiongelelea Obinna namna hiyo, mambo na sijui oh, mambo ya sijui Illuminati. Unajua Obinna amekuwa akipitia hizo vitu zote, kakitu kadogo Illuminati, kakitu kadogo Illuminati. So after wamespend hiyo pesa yote, watu walimwagika kwa comment section and walikuwa like, "Obinna, hii pesa yote unatoa wapi? Hmm? Mnafanya wash wash, eh?" Obinna hadi ashaingizwa kwa hiyo group ya watu wa wash wash. Hmm? Enyewe this man amesuffer. Huyu mwanaume huyu amekapitia kwa mikono ya Wakenya. Na sijui ni kwa nini by the way, hao watu unaonanga like maisha yao inaendelea vizuri, au watu hawana struggle yoyote kwa life. Wakifanya kitu kidogo tu, wakienda labda waspend pesa mingi mingi zaidi, sijui kama unanielewa, waspend pesa mingi tu zaidi, Zaidi, ujipata kwa shida kubwa sana. Hmm? It's either waambiwa wako kwa Illuminati ama waambiwa wanafanya wash wash. Lakini pia tukiangalia kwa side ya Obinna, tusimweke kwa mambo ya ati ya wash wash and all that ama sijui Illuminati. Obinna pia hujituma. Angalieni Obinna ako na YouTube channels ngapi? Facebook ako na nini ngapi? Guys, si kitu tu ikihappen tunakimbia kuambia kwa mtu, oh, unafanya unafanya, but hatuangalii pia kuna pia kazi anajituma. Angekuwa anakaa kwa nyumba akituambia anafanya online business na tuone ni gani hapo, tungeweza kusema hivyo, but guys, Obinna anajituma by the way, anajituma. Hmm? Anajituma. Hmm? Na mi hata mnanishangaza sana cause wale wenye wanasemanga, oh, Illuminati, nyinyi mnajuanga hizi vitu kuwa na masharti au watoto wote anasaidianga. Unadhani pesa ya giza inasaidianga kila mtu? Hmm? Kuna watu tu kuna kwenye tu utapewa masharti uambiwa hapana, hii pesa si pesa ya kusaidiana and all that. So tuache kuwekelea Obinna vitu hakuna. Obinna anajituma na anafanya kitu hiko. Hmm? Watu wakitafuta pesa tuache kucomplain. Eh? Ama mliona ya Kenyan Prince mkaona zizi, eh? Yaani wewe mtu anakukosea na kuja kukuapologizia na eh. Hapa nje watu wako na pesa. Wewe unaekelea watu vitu na wao wanakula vizuri, wao wanatafuta. Anyways guys, mi kitu iko ni inaitwanga pressure social media isikubebe, isikubebe. Ati unaona pesa, unaona mtu anaishi maisha poa. Mimi pia ninajaribu kuambia, but hivyo mnaekelea Obinna mwache kumwekelea, but pia on the other side wale watu wa kubebwa na pressure social media tuwache. Kaa chini, tafuta pesa yako, siku moja utajipata umefika mahali Obinna ako, mahali ule mwingine ako. Yeah, usijiweke pressure. Ujipatie pressure ati juu unaona fulani anaishi maisha poa, yeye ni mdogo kuniliko, mi niko 30, ako 25 na asha make it in life, kwani mi nilirogwa? Hapana, take time. Yeah, take time. Usikuwe na pressure ya maisha. Siku moja utajipata hapo. Yes. Na pia kuna kitu ingine mbaya yenye si mzuri, si mzuri. Like hivyo watu wanashindanga kuwekelea Obinna. Mnakumbuka ile story ya huyu kaboy alikuwa anaitwa nani? Shalkido. You remember that story? After ule kijana ati alipass, watu walikuja tu wakaingililia tu Obinna, wakaanza kumsema ati amemsacrifice. Ni juu Obinna aliinteract na huyu kijana, sijui akamfanyia nini, akamsaidia, akamtafutia nyumba, akafanya nini. You guys, Unaweza pata hata hao watu wenye unaekeleanga hizo vitu hawakuangi huko. Hmm? Hmm? Na sijui ni kwa nini tu Binadamu kuwa na that mentality ya mtu akiwa na pesa mingi, like huyu mtu kuna tu kikundi tu ameingia, labda ako kwa cult, vitu kama hizo. Sijui ni kwa nini like binadamu kuwa na that mentality. Ni kama tu ushago. Ushago utaona mtu amekuja amejenga mwezi moja ijaisha. Like tuseme tu amejenga kwa mwezi moja, mnaona hata watu wengi huchukua like hata 5 months, hata almost mwaka kujenga nyumba zao, but utaona mtu amekuja amemwaga mawe, ameanza kujenga, mwezi ijaisha amemaliza nyumba yake. Utasikia wakisema, "Eh, fulani ile mbio ako nayo, huyu ako kwa Illuminati, amefanya nini?" Tusikuange na hiyo mentality. The same hivyo ndo tunafanyanga Obinna. Akifanya kitu kidogo, Obinna, oh, ako kwa Illuminati, amesacrifice sijui nani. Eh, Obinna amesuffer jamani kwa mikono ya Wakenya. Obinna amesuffer vibaya sana. Hmm? Sasa hivi mmemweka kwa category ya wash wash bwana. Hey. Hey. Na hii kujituma yake unajituma, anajitumanga jamani watu wangu. Mtu akijituma tukubali anajituma, hata yeye anafanya kazi. Eh, nakumbuka kuna time huo Obinna ni nini hajaambiwa. Hmm? Mnakumbuka hata last year, was it last year but one, kuna this guy mwenye alijitokeza, sijui alikuwa anaitwa nani. And then akaanza ati kuambia Obinna, Obinna uko na channels mingi, YouTube channels mingi, wewe punguza hata watu wengine sijui nini. Ati aondokea watu wengine pia wakuwe na chance. Guys, hiyo ni wivu of the highest level bwana. Utaambiaje mtu ati juu ameweka kazi mingi, tuseme mtu ameweka duka mingi, anze kuambia mtu, "Wewe punguza hizo duka zako, at least watu wengine wapate chance." Eh? Mtu akijituma amejituma, hata wewe ni like ni jukumu lako pia wewe ujitume. So ukiona mtu mwingine amejituma, usianze kucomplain, hata wewe jitume. Yes. Jitume bwana, na tuachane na Obinna haki, tuachane tu na Obinna, tuache tu. Endelee kufanya kazi yake safi, alee watoto wake na amani. Hmm? Asaidie wale watu anasaidia na pia asaidie wale watoto ambao anawasaidia. Mimi kitu naweza waambia guys, tuendelee kusupport Obinna. Hmm? Tuangalie hata wale watu wamesaidia. Dem wa Facebook ametoka amepitia kwa Obinna. See now, the girl is winning. The girl is doing like anafanya vizuri sana. Yeah, so guys, hiyo ni kukuambia nini? Wache kucomplain. Wale watu like umaskini ndio inafanyanga mtu anashinda kuteta. Ukiona mtu anaendelea hutaki kukubali huyo mtu ameendelea. Kuna kitu moja Mungu hawezi kubariki kama wewe huwezi furahia progress ya mtu mwingine ama wins za mtu mwingine. Yes. Hmm? Ukiweka hiyo wivu hapa ati unaona fulani anaendelea, we uko pale, unasikia vibaya, hata Mungu atakubariki. So, tuachane tu na Obinna. Kama basi mnasema anafanya wash wash, wacheni afanye wash wash yake na peace. Kama mnasema ako Illuminati, wacha basi akae kwa Illuminati in peace basi. Tuache kucomplain. 'Cause mtu akishaweka hiyo mentality kumtoa pale ni hard sana. Yes, so guys, let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Do you believe Obinna anafanya wash wash ama pia unaamini like anajituma? 'Cause for me na feel Obinna anajituma. Hmm? Obinna anajituma. Angalia zile YouTube channels kwanza ako nazo, hata leave alone hizi nini zingine. Leave alone Instagram, Facebook, sijui wapi, TikTok, leave alone hizo. YouTube. Na zote zinafanya amazing sana. So utakuja kusema nini wewe? Anyways guys, tupatane kwa the next video. Bye bye.